Mpendwa mtazamaji wa MAHUBIRI TV, hapa nipo katika duka la Soma Biblia ambalo liko hapa Iringa, mjini Iringa. Ni duka ambalo lina vitabu vingi sana ambavyo vitasaidia maisha yako. Ni duka ambalo linauza Biblia na vitabu vingine vya kiroho. Nilipofika hapa nimeona vitu ambavyo vimenivutia sana ambavyo hata wewe utaviona na kujua jinsi vilivyo vya thamani. Hebu ingia pamoja nami uone vitu ambavyo vipo katika duka letu hili. Tunaanzia katika shelf la kwanza kabisa. Kitu ambacho kilivuta macho yangu moja kwa moja ni mwanafunzi wa muziki, kwa sababu pia napenda muziki sana. Nimekuta kitabu kizuri sana ambacho kinaelezea namna ya kujifunza muziki, na hili ni toleo la pili, alafu bei yake sio kubwa sana. Angalia bei jinsi ilivyo, ni shilingi 13,000 tu, mwanafunzi wa muziki. Lakini nimevutiwa pia na tafsiri mbalimbali za Biblia zilivyo. Nikaona Biblia hii hapa ya Study Bible ya NIV. Hii Study Bible ni aina ya Biblia ambayo inatumika sana kwa mtu ambaye anapenda kujifunza Biblia, yaani yule mwanafunzi wa Biblia. Mara nyingi sana anapenda kuirecommend kwa waalimu wa Biblia, wainjilisti, wachungaji, kwa sababu inakwenda kwa kina kidogo na baadhi ya maeneo utayaona yakielezewa kwa kina kidogo. Lakini wakati naendelea kuingia katika duka hili, nimeona kitu kifuatacho. Nimeona kitabu hiki kinaitwa Nyimbo za Kikristo. Unaona, Nyimbo za Kikristo. Ili ujue kwamba hili duka sio la dhehebu lolote, ni la Wakristo wote. Kitabu hiki kimeandikwa na Waadventista wa Sabato, lakini bado kinauzwa katika eneo hili. Ndipo utajua kwamba hili duka haliangalii dhehebu lako. Wao wanaangalia wakuuzie neno la Mungu. Ukihitaji vitabu vya nyimbo ambavyo vimeandikwa na dhehebu mengine pia vipo. Angalia, kuna kitabu kama hiki hapa, Tumwabudu Mungu Wetu. Unaona, kwa hiyo viko vitabu vya aina nyingi sana. Kwa wale ambao wako hapa Iringa watakuja na kuona duka hili vizuri. Angalia, kuna kingine tena, nyimbo za Kikristo, kitabu kidogo kiko hapa, nimekiona. Nimeona nyimbo za Injili, nimeona pia nyimbo za Kikristo tena, kitabu kingine hiki hapa. Unaona jinsi kilivyo. Na mimi leo nitajipatia nakala yangu hapa. Sio kwamba nimekuja bure, na mimi nitajipatia nakala yangu ya vitabu kadhaa. Unaona, hiki pia kimenivutia sana, kitabu hiki cha nyimbo za Kikristo. Tenzi za Rohoni. Kwa wale ambao wamenifuatilia mara kadhaa, kuna siku moja nikiwa pale Ilula katika mkutano wa Ilula nilitumia tenzi za rohoni katika mojawapo ya mafundisho yangu. Angalia sana kitabu hiki, pata nakala yake na uweze kusoma pia. Lakini Biblia Ijieleze Yenyewe ni kitabu kingine hiki ambacho kinaacha Biblia ijieleze yenyewe bila kuongezea kitu kingine chochote. Yako mengi sana, lakini leo nitakugusia tu machache na baadaye nitaenda kuwahoji wale wahusika ambao wanahusika na duka hili. Kuna mtu ambaye nimekuwa nikielezea sana habari zake, huyu hapa Martin Luther, ambaye ni mwanatheolojia maarufu sana. Huyu ni kati ya waanzilishi wa kanisa la Lutheran KKKT. Katika kitabu chake hiki cha theolojia Martin Luther, utaona jinsi ambavyo Carl Wisløff alivyoelezea vizuri kabisa habari ya theolojia ya Martin Luther. Na huyu pia katika kitabu hiki ukiangalia vizuri sana, hebu soma kwa nyakati hizi ambapo tunashuhudia upotoshwaji mkubwa wa neno la Mungu, hasa kuhusu kiini cha wokovu wetu. Kitabu hiki kitakuwa msaada mkubwa kwa Mkristo yeyote mwenye hamu ya kufahamu kwa undani kusudi na msingi wa matengenezo ya kanisa kama iliyofundishwa na Dr. Martin Luther mwenyewe. Ninapendekeza kitabu hiki kisomwe na watu wote. Nani huyo anasema hivi? Ni Askofu Dr. Frederick Osho, mkuu wa kanisa la KKKT. Nami nimekuja hapa pia nitachukua nakala ya kitabu hiki ili ujue kwamba niko serious tayari. Hiki ambacho nimekiona hapa nimekichukua tayari. Hebu niangalie bei yake, ni shilingi 12,500 tu. Nakala yangu mi tayari nimeichukua. Lakini ndugu zangu, kwa wale ambao mmefuatilia pia nikiongea masuala kadhaa ya tafsiri za Biblia, iko Biblia ambayo imenivutia sana, ambayo imeelezea vizuri. Hii ni yenye itifaki kama sijakosea. Sasa uje hapa uanze kunielezea ndugu yangu muuzaji, ili twende vizuri sasa.
Amina.
Kuna, hebu kwanza tuambie jina lako, unaitwa nani?
Mimi jina langu ninaitwa Elia Muhando, nipo hapa Soma Biblia Iringa.
Aha. Aha. Asante sana.
Karibu sana.
Huyu bwana ni kati ya wafuatiliaji vizuri wa Mahubiri TV. Nimekuja kumkuta hapa na yeye anaangalia Mahubiri TV. Sasa Rafiki yangu, Biblia hapa nimekuta kuna hii yenye itifaki.
Ndiyo.
Unaweza ukaielezea ni kwa nini imeandikwa Biblia yenye itifaki?
Hii ni Biblia yenye itifaki, ni Biblia ya kawaida isipokuwa mwisho kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, lakini baada ya Ufunuo kuna nyongeza ya mambo ambayo inaweza kumsaidia Mkristo.
Mhm. Mm. Ehe. Eh. Ehe. Aha.
Kuna itifaki. Itifaki maana yake ni madondoo.
Eh.
Kwa mfano kama Aba.
Okay. Aha.
Aba maana yake ni neno ambalo Mungu Yesu wakati yuko duniani alilitumia anapomuomba Mungu wake kama Baba.
Aha. Sawa sawa kabisa. Sawa.
Kwa hiyo utaweza kuona kwamba ina mpangilio. Kwa mfano hapa kuna acha.
Mm.
Acha maana yake unaweza kuliona katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 24 na Kutoka sura ya 22 mstari wa 18, Kumbukumbu la Torati 24 mstari wa kwanza na kuendelea.
Mm. Eh. Aha. Okay. Eh.
Kwa hiyo mahali ilipojitokeza wameorodhesha katika vitabu vyote Mwanzo mpaka Ufunuo.
Aha.
Kwa hiyo itakusaidia sana hata kuandaa mahubiri yako.
Okay. Asante sana mtazamaji, umeona Biblia itifaki jinsi ilivyo nzuri. Kwa lugha ya mkoloni tunasema ni index. Kwa kule mwisho unaanza kuangalia neno moja moja, uone katika Biblia ni maeneo gani hasa ambapo utapata maneno hayo. Lakini pia nikumbushie kwamba kuna wakati fulani nilifundisha mfungo wa Danieli, nikaelezea kwamba Danieli kwa muda wa siku 10 alikuwa anatumia maji na mboga za majani, lakini Biblia Kiswahili cha kizamani ikawa imetumia neno ni maji na mtama. Nikasema kwamba katika lugha ya asili ya Kiebrania neno mtama halipo, ila Biblia ya Kiswahili wafasiri wakaweka neno mtama. Hatujui ni kwa sababu gani, lakini haya makosa ya kifasiri yalionekana. Pakaja Biblia Kiswahili cha kisasa yenyewe ikaweka vizuri kabisa ni mboga za majani, lakini baadaye chama cha Biblia kimeendelea kufasiri zaidi na kikatupatia Biblia ambayo ina fasiri iliyo bora zaidi kuliko ile ya kwanza. Na leo nitakuonyesha tafsiri hizi mbili ili uone ya kwamba chama cha Biblia kinaendelea kufanya kazi nzuri ya kutuletea lugha. Hebu tuangalie tafsiri ya zamani na ya sasa katika fungu lile lile. Nadhani siku ya jana nilipowatembelea hapa tuliona ni kwenye Danieli sura ya ngapi?
Ndio
Sura ya kwanza. Danieli sura ya kwanza kama sijakosea. Sura ya kwanza tuliangalia fungu la 14. Sura ya 14. Tuanzie 10 na ngapi? Tuanzie 11. Wewe una Kiswahili kile cha kawaida eh?
cha kawaida
Hebu anza kusoma cha kawaida. Anzia fungu la Danieli sura ya kwanza, anzia fungu lile la 12.
Danieli sura ya kwanza kuanzia mstari ule wa 12 nitasoma mstari mmoja.
Mm. Ndio.
Unasema kwamba tafadhali ujaribu sisi watumishi wako muda wa siku 10 na utupe mtama tule na maji tunywe.
Mm. Aha. Eh. Aha. Aha. Angalia hii tafsiri inasema mtama. Mtama. Na wengi sana ndio walionayo. Hebu tuangalie hili ni toleo la mwaka gani? Nadhani tumewekewa toleo hapa kama sijakosea. Hili ni toleo la mwaka gani? Hili ni toleo la mwaka 97, 97. Yes, ni 97. Nadhani pia na la mwaka 50 na kitu ilikuwa linasema hivyo hivyo. Sasa hebu angalia hili toleo ambalo nimelishikilia mimi ambalo limerekebisha. Aha, unaona vizuri hapo ni toleo la mwaka gani? Mwaka 2013. Kwa hiyo wameendelea kuleta lugha iliyo sahihi zaidi. Fungu lile lile la 10, tulisema 10 na ngapi bwana?
12
12. Hebu angalia. Tafadhali utujaribu sisi watumishi wako muda wa siku 10 na watupe mboga za majani tule na maji tunywe. Hii ndiyo tafsiri sahihi katika fungu hilo. Na ni mafungu mengi tu ambayo wameletea tafsiri sahihi. Unajua ni nini? Biblia katika lugha ya Agano la Kale ilikuwa ni Kiebrania, Agano Jipya ni Kiyunani. Kwa hiyo ikiwa una uwezo wa kusoma hizi lugha mbili, utaanza kugundua baadhi ya makosa ya kutafsiri. Hawakufanya makusudi, ila ni kwa sababu elimu inavyoongezeka wanaendelea kujua tofauti hizi na kuziweka vizuri. Kwa ni vizuri ukiwa na tafsiri mbalimbali. Nimenunua tayari nakala yangu ya Biblia hii ninayo. Sasa ndugu yangu, siku ya jana pia niliona kitabu kingine cha Martin Luther nikakinunua hapa, kinaitwa, ambacho nimekinukuu sana katika mafundisho yangu kwa wale mnaonifuatilia. Kinaitwaje kile kitabu?
kinaitwa Hapa Nasimama.
Hapa Nasimama. Kitabu hiki nimekinukuu katika mojawapo ya masomo yangu katika YouTube hapa. Nenda kaangalie somo ambalo linaitwa Kuhesabiwa Haki au Namna ya Kuondokana na Hatia.
Sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Nimenukuu sana kitabu hiki cha Hapa Ninasimama. Utapata kitabu chako hapa katika maduka ya Soma Biblia. Kwa leo nipo hapa Iringa, lakini yako maeneo mengi sana. Hebu tusaidie, ni wapi matawi yenu yapo Tanzania?
Nipende tu kujulisha ndugu mtazamaji kwamba tuna maduka yetu mbalimbali katika nchi yetu ya Tanzania. Kwanza tuna duka letu kubwa liko pale Dar es Salaam na ndio makao makuu ya Soma Biblia.
Sawa.
Kwa hiyo uongozi wote unakaa pale.
Aha.
Na pia tuna duka Mwanza, pia unaweza kulipata kule Mwanza. Kama unaishi maeneo ya Mwanza utapata huduma pale maeneo ya Mwanza.
Sawa.
Pia tuna duka Arusha. Tuna duka letu kubwa pale Arusha. Pia kama uko Arusha utauliza Soma Biblia mahali walipo utapata huduma zetu.
Sawa sawa.
Pia tuna duka lingine liko Mbeya. Soma Biblia Mbeya, tuko karibu na Mwanjelwa pale, karibu na kanisa la Full Gospel. Kwa hiyo ukifika pale utapata huduma zetu za vitabu, na bei kwa maduka yetu yote bei ni moja.
Bei ni moja.
Bei ya hapa Iringa iwe Mwanza iwe Dar es Salaam, bei ni moja. Kwa hiyo utapata huduma zote kama mteja wetu.
Asante sana.
Karibu sana katika maduka yetu yote.
Asante sana ndugu mtazamaji, katika mojawapo ya vitabu pia ambavyo nimevipenda sana katika duka hili nilipoingia ni vitabu vya watoto. Unaona kitabu kama hiki ni kitabu ambacho kinaelezea hadithi za watoto, kwa hiyo ukikipata hiki kitasaidia sana mtoto wako. Lakini kuna kalenda ya Soma Biblia ya mwaka 2019 na yenyewe itakusaidia sana katika masuala ya kila siku. Nimekuambia mimi tayari hiki nimeshachukua, ni mali yangu tayari, ninakwenda tu kulipia. Labda utuambie ni vitabu gani vingine ambavyo ungependa watazamaji waweze kununua. Unaweza ukatuonyesha kimoja kimoja na bei zake.
Amina. Amina. Tuna vitabu mbalimbali. Tuna vitabu tunavyovitoa sisi kama Soma Biblia. Tuna vitabu vingi. Tuna kitabu kinaitwa Ubatizo wa Kikristo. Hiki ni kitabu ambacho kinaweza kufundisha mambo mbalimbali juu ya ubatizo, na utafahamu mambo mengi juu ya ubatizo kwa kina zaidi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ukinunua kitabu hiki na bei yake ni nzuri, shilingi 2000, basi ni bei nafuu ambayo ni sawa tu na bei ya soda.
Sawa sawa.
Kwa hiyo unaweza kupata kitabu kwa bei nafuu.
Sawa sawa. Safi kabisa.
Pia tuna kitabu kingine ni cha Soma Biblia pia, watoaji ni hao hao, kinasema Sitapungukiwa na Kitu. Hiki pia ni kitabu ambacho kinahusiana na Zaburi ya 23.
Aha.
Kwa hiyo kimefafanua kwamba mtu ukiwa kama inapoieleza kwamba sitapungukiwa na kitu, amejaribu kuingia kwa kina kulingana na ile Zaburi ya 23 kwamba ukiwa mbele za Bwana, ukiwa umemwamini Yesu Kristo, basi yeye hata kupungukia, kila lolote atakaloliomba utapata kutoka kwake.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kitakusaidia sana.
Amen. Ase.
Kwa hiyo ni kitabu ambacho ni kizuri, pia kinauzwa kwa bei nafuu, bei yake ni shilingi 2500. Na vitabu vyetu hivi vyote tumeweka bango kwamba unaangalia kitabu mahali kitabu na bei yake hapo imewekwa.
Okay. Okay.
Pia tuna kitabu kingine kizuri sana, hiki ni kinaitwa Roho Mtakatifu. Ni kitabu kizuri ambacho kinaeleza kusudi la Mungu kumleta Roho Mtakatifu kwetu. Kimeeleza Agano la Kale Roho Mtakatifu alijidhihirisha vipi, pia Agano Jipya Roho Mtakatifu amejidhihirisha vipi. Tunaona wenzetu wa Agano la Kale walipokuwa wanaandika kitabu waliandika kwa uongozi wa nguvu za Roho Mtakatifu. Lakini Agano Jipya Roho Mtakatifu akamwagwa kwamba kila mtu atakayeamini na kutaka nguvu zake basi unampokea Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni kitabu kizuri, kinauzwa bei nafuu, shilingi 2500, kinapatikana katika duka letu la Iringa.
Amen.
Tunavyo vingi tu.
Yes.
Kwa hiyo ukifika katika maduka yetu tuliyokutajia hapo utapata vitabu vyetu kwa bei iliyo nzuri, tena bei ndogo kabisa. Kwa hiyo wateja wote tunawakaribisha sana katika duka letu la Iringa pamoja na matawi yetu ya kule Mwanza, Arusha, Dar es Salaam na hata Mbeya pia.
Asante. Dodoma mpo?
Mungu awabariki sana. Hapana, Dodoma hatupo, lakini tuna mpango wa kufungua duka, Mungu akitusaidia. Kwa hiyo tutakuwa Dodoma, Mungu akitujalia.
Asante sana. Maana ule ni mji mkuu, lazima pia muwe na duka pale.
Ni kweli kabisa.
Mtazamaji, umesikia mara nyingi nikifundisha habari za neema ya Kristo na nguvu yake, na nikisema kwamba Wakristo walio wengi hawajaelewa neema ni nini, na baadhi hawajui kwamba tunaposema kwamba tunaishi chini ya neema na chini ya Agano Jipya, wengi sana wanachanganyikiwa katika maeneo haya. Kuna kitabu kizuri sana kiko hapa, Hii kitabu niliwahi kukisoma katika lugha ya mkoloni, lakini nashukuru kimetafsiriwa katika lugha ya Kiswahili. Kinaitwa Nini cha Ajabu Kuhusu Neema. Mwandishi wake amefanya kazi nzuri sana ya kuwaelewesha Wakristo waweze kuelewa neema ya Kristo jinsi inavyofanya kazi. Pamoja na mengi sana ambayo tumeyakuta hapa, ninachokusihi usikose kununua vitabu, maana katika vitabu kuna maarifa. Mungu akubariki sana.